Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Simulizi za Mwanaupwa. Kuna habari za huzuni ambazo zimetufikia, ni kwamba msanii Haitham ambaye amesumbuliwa na maradhi mabaya ya mapafu amefariki dunia jijini Dar es Salaam. Msanii huyo aliyetamba na nyimbo zake kadhaa amefariki dunia baada ya kuipigania afya yake. Itakumbukwa katika siku za karibuni wasanii mbalimbali wamejitokeza kutoa matamko ya kumchangia msanii huyo ili apatiwe matibabu ya kueleweka, na mmoja wa wasanii hao ni Harmonize aliyeomba Rais Samia Suluhu Hassan kunusuru afya ya msanii huyo, jambo ambalo lilikosolewa na wadau mbalimbali wa muziki wakidai kuwa kama Harmonize anamiliki kweli utajiri anaotangaza kila uchao na kuwapa magari wanawake zake, iweje kwenye suala la afya ya msanii mwenzie aoneshe kutaka msaada? Baada ya kifo cha Haitham, wasanii kadhaa wamejitokeza na kuzungumza kuhusiana na hilo, akiwemo mwigizaji maarufu nchini Mwijaku ambaye amewakosoa wasanii wenzie akisema ifike mahali wawe na umoja wa kweli katika kusaidiana katika shida na raha, badala ya kusubiri wengine wafikwe na vifo, huku akishangaa umoja wa kuitana kwenye ulevi na kusahau mambo ya muhimu. Katika maelezo yake Mwijaku anasema, Assalamu alaikum ndugu zangu na Watanzania wote, tumepokea taarifa ya msiba kutoka kwa msanii mwenzetu Haitham Kim ambaye amefariki dunia mchana wa leo. Poleni sana. Lakini kifo ni mawaidha, kifo ni ukumbusho kuwa wakati wote tunaondoka duniani, tumejiandaaje? Nataka niongee na wasanii. Wasanii hamna umoja na hamjajipanga kwenye kesho yenu. Niwakumbushe tu, Haitham amepitia changamoto ya maradhi ya kuumwa, lakini baadaye akawa hayuko vizuri kiuchumi, akahitaji msaada. Nilichukizwa sana kuona wasanii wanamposti msanii mwenzao mgonjwa, eti wanaomba msaada, wanaweka na namba. Ni chukizo sana, ni kitendo ambacho sio kizuri kabisa cha kuanika matatizo ya mtu ulimwenguni. Wasanii mlipaswa muunde kikundi, muitane kama vile mnavyoitana kwenye kumbi za starehe. Kila mmoja angetoa shilingi milioni 1, ambapo kwa wasanii 30 tungepata milioni 30 ambazo zingeweza kutibu matatizo yake, au mngefanya show moja mapato mngemsaidia mwenzenu apone kuliko kumwanika mwenzenu mnawaambia Watanzania wamchangie. Nyie mlichanga. Hii ni mbaya na ni lazima mkubali hilo kwamba hamna umoja. Mjifunze kupitia hili na muwe na mahusiano mazuri na jamii, alimalizia Mwijaku. Sasa katika maoni watu mbalimbali wameweza kuzungumza, lakini mmoja wapo akisema kuna watu hawawezi kumuelewa huyu, mwingine Mwijaku hii imeenda, degree uliochukua leo imelipa, na maneno mengine mengine ambayo yameonekana katika maeneo hayo. Lakini Playboy ni moja kati ya nyimbo zilizomtambulisha marehemu Haitham Kim, ambaye ndani ya wimbo huo kuna sauti ya Wema Sepetu. Haitham ameacha mtoto mmoja wa kike na mume wake Boshen ambaye ni mchora tatuu maarufu jijini Dar es Salaam. Anasema Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Basi tena ndio hivyo, Haitham hatunaye tena. Mwenyezi Mungu amlaze mahali alipomchagulia. Ni mimi msimulizi wako Mwanaupwa. Endelea kufuatilia habari zetu kupitia hapa, ikiwemo simulizi mbalimbali za wasanii na wanajamii kwa ujumla. Usiache kulike, kushare na kusubscribe katika akaunti yetu ya Simulizi za Mwanaupwa. Tuko pamoja.